فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله.
ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك إلينا ولا نعمك علينا يا رب العالمين. قال الله تعالى: تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Tilka ummatun, huo hao walikuwa ni umma ambao washapita. Laha ma kasabat, ndao wao walioyatuma. Walakum, na ndenu nyinyi, ma kasabtum, mtakayoyatuma. Wala tusaluna, wala musiulize, amma kanu yaamaluna, ambayo kwamba nyinyi mwayafanya. Aya hii waambiwa Mayahudi, aya hii waambiwa watu wote kwa jumla. Mayahudi walikuwa wakijifakhirisha kwa Yaqub na Ibrahim, na wao Ibrahim hawana kitu chochote kwao, kwa sababu ya Ibrahim makana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasrania, hakuwa ni Myahudi wala ni Mnaswara, kulikuwa hakuna watu hao kabisa. Sasa kwa nini mwampeleka huku na huku? Mtu wa kwanza kuitwa Yahudi ni Yaqub. Sasa mjukuu wake ndo alioanza kabila laitwa Yahudi. Kwa hivyo nyinyi musitafute glory ya Ibrahim mkaiambatisha, wala musitafute glory ya Yaqub. Watu hawapati ukubwa kwa sababu ya watu wengine. Mungu asema tilka ummatun, hao ni watu kad khalat, washapita. Laha ma kasabat, ndao wao waliowatuma. Ibrahim aliyatuma yale mambo akapata kile, waidhibtala Ibrahimu rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Ibrahimu ameitwa nani? Ibrahimu kana umma. Yeye Ibrahimu mmoja alikuwa ni umma. Maana ya umma nini? Kwamba alikuwa na tabia, alikuwa na akhlaq, alikuwa na vitendo, alikuwa na juhudi za watu wote, ndo akaitwa Ibrahim. Hakuwa manake ametanguliwa to the chosen, he earned for it. Na nyinyi laha ma kasabat, wao wametuma na nyinyi tumeni. Musiketi mkasema babu yetu ni Ibrahim, hakuna maneno hayo. Babu yetu ni Yakub, hakuna maneno hayo. Walikijifakhiri, watu wajifakhiri. Na hapa twafundishwa kwamba katika mujtama Watu wasitaguliwe au wasiangaliwe kwa wazee wao, waangaliwe wamefanya nini. Leo katika tarehe twasoma habari ya Sayyidina Ali. Katika tarehe hiyo hiyo hatusomi habari ya Aqil. Hakuwa ni mbaya, lakini hana legacy kama ya Ali, kwa sababu yule amefanya kazi, yule ametaguliwa na Mwenyezi Mungu kisha akafanya na kazi. Kwa hivyo watu watataguliwa kwa kimungu ni kwamba hakuna masala ya kuwa wewe ni mtoto wa fulani basi wewe utapata cheo fulani, wewe ni mtoto wa president kisha ati uwe na wewe uwe president. Waweza kuwa president, unazo quality za kuwa president, watu wamekuona kwamba wewe ni president, au kwa sababu ni mtoto wa president? Lazima aangaliwe yule mtu kwa ile kazi yake. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum, na nyinyi tumeni. Uislamu ni kwamba watu lazima waweke legacy yao, wala usijifakhiri kwa mwingine. Usiseme mimi ni fulani mtoto wa fulani, mtoto. Hakuna cha mtoto wa fulani, wewe umefanya nini? Tilka ummatun, hiyo ilikuwa ni jamii iliyopita, yao ni walioyachuma na yenu ni mlioyachuma, mtaangaliwa mmefanza nini, wala nyinyi hamtaulizwa kwa walioyachuma. Hakuna wewe kutukua dhambi za mtu mwingine, wala usipate uongozi ukasema bwana, wale watu wengine wale waliokuja kabla yangu mimi wameharibu. That is not an excuse. Angalia wewe waweza kufanya nini. Kwenye Uislamu hakuna kuwa burden, kila mmoja atabeba mzigo wake, ataulizwa. Watu wengine hupata uongozi kisha wakawa kila jambo wasemalo, fulani aliharibu, fulani alifanya hivi, alileta ufisadi. Wewe umefanza nini? Uislamu wakwambia walakum ma kasabtum, wala nyinyi hamtoulizwa kwa wale waliowafanya. Hakuna kama Kikristo kwa kuwa dhambi za Adam ati watu watarithi, lazima watubie kwa dhambi za Adam. Hakuna maneno hayo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja atakuwa na mzigo wake, utaulizwa wewe. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hakuna ati kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itatuma kile ile lake. Taban kwenye Uislamu hatusemi kwamba utaangaliwa kwa ile mambo uliyofanya peke yako, lakini wewe umetuma akhlaqi, umekuwa ni mtu mzuri, umelelea watoto wako vizuri, Mwenyezi Mungu aweza sikiliza dua ya watoto wako, wakamwambia ya Rabbi Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinhu fil janna.
Marafiki zako. Wewe waweza kuwa umefanya amali ambayo ile amali imewafaa watu wengine. Pengine umejenga hospital ambayo ni ya cancer, kila mtu atakayetibiwa pale wewe utakuwa na ni amali umefanya mwenyewe, lakini wanaotendeka ni watu watakaokuja baadaye. Kiuislamu aliyopita aweza kunufaika kwa wale walioko, ikiwa wewe umekaa nao vizuri, umefanya vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kaburi mbili, akasimama akaiangalia, akamwambia, akasema kwamba hawa waadhibiwa wala hawaadhibiwi kwa makubwa. Mmoja kana la yastabriu min albol, alikuwa hamalizi mkojo, akijiswalia na mikojo yake. Na huyu kana yamshi bin namima, ilikuwa yeye nkutia chonji tu saa zote. Akatukua kitanzi akaziweka kwenye, kisha akasoma aya wa min kulli shay'in la yusabbihu bihamdi, kila kitu cha msabih. Sasa na hii majani haya tamsabih Mola wake na wataghfuriliwa dhambi zao. Sasa angalia, wale hawakuyatuma yale, lakini wamekaa na watu kama mtumi. Mtumi ni harisun alaikum, anapupa na nyinyi, au ni watu waadhibiwa. Akatufundisha kwamba hata majani yaweza kughufuria dhambi zako, hata kusoma Qur'ani, hata kwa kuwa binadamu akainua mikono, majani pia akasoma aya wa min kulli shay'in illa yusabbihu bihamdi, kila kitu cha msabih Mola. Ukimsabih Mola wako huteremka rehma pale. Hapa isifahamike wala tusaluna amma kanu ya'maluna, kwamba hutaulizwa. Utaulizwa. Kwetu sisi utaulizwa. Wale waliopita kwako wewe, ikiwa wewe umepita, wewe utakuwa responsible. Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Aya hii ni mufassirina wengi wamesema kwamba nyinyi hamutoulizwa amali zao, ikiwa wao wamefanya makosa, wameendea makosa, nyinyi hamutoulizwa. Qul, waambie Muhammad. Hapa wasemao ni wao Mayahudi, kunu hudan au nasara, you have no choice. Ikiwa mnataka kuokoka mpaka mwe Mayahudi. Wamwambia Mtume, waambia Waislamu na watuambia sisi. Hizi ndio lugha zao wakizitumia, kunu hudan au nasara, kama kwamba Uyahudi na Nasara ni klabu za mpira, lazima uweko timu hii. Dini si timu wala si political party, kwamba lazima uweko kwenye political party hii ndio succeed. Dini ni akida yako.
Hapo wewe utaulizwa, hutaulizwa. Na hapo yatakayefahamike kitu kimoja, kul kunu hudan au nasara. Na Waislamu pia waambiwa hivyo. Kuna watu wengine waamini, mimi ni Sunni, basi ushafunga chapter wewe. Hakuna cha kufunga chapter. Huwezi kusema mimi ni Sunni au mimi ni Shia au mimi ni kadhaa. Tahtadu, utaongoka. Je, wafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu sawa sawa? Kuna vitu vya uadilifu. Je, uadilifu wako uko? Wewe ni mwadilifu kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa jamii yako? Je, kwa upande wa ibada, ibada zako ziko sawa? Swala yako iko vipi? Saumu yako iko vipi? Zaka yako iko vipi? Hija yako iko vipi? Kuamini kwako uko vipi? Manake antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Lazima iwe ni hivyo, ni creed, isiwe ni wale walisema kwamba kul kunu hudan au nasara tahtadu, kuweni Mayahudi au kuweni Manaswara mutaongoka. Mwenyezi Mungu awambia hakuna kuweni, ni masala, je, mumfuata vipi Ibrahim? Kwa sababu Ibrahim amekuja na creed. Qul, waambie, bal millata Ibrahima hanifan, waambie mila ya Ibrahim ni takatifu, hakuna shirki ndani yake. Wama kana, na hakuwa Ibrahim minal mushrikina kama nyinyi, kulikuwa hakuna vitu hivi. Ibrahim kitu kikubwa alichopambana nacho ni ile yale masanamu. Nyinyi mmeweka masanamu ndio symbol yenu ya kuabudu. Mahali patakatifu mwaweka masanamu. Kwenye Alkaaba walikuwa kuna masanamu, kwenye masinagogue pia ni hivyo hivyo. Ukienda kwenye makanisa pia kuna masanamu, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Trinity. Ukiona pale symbol zile ni shirki. Hanifan musliman, tena amejisalimisha. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa ni katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Qulu, waambieni Mayahudi na Manaswara kwamba amanna billahi, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu. Mtume peke yake ndio alokuja akawa na legacy ya Ibrahim. Kitu kikubwa alikuja kuileta ile legacy mpaka kazi ya Ibrahim ikatendeka, akaiweka Makka tena ikawa vile vile hanifan musliman wa makana minal mushrikin, akaondesha shirki. Qulu amanna billahi wama unzila ilaina, na kile ambacho kwamba tumeteremshiwa sisi, nayo ni Qur'ani. Wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat, na zote mbari za Yaqub ndo asbat, matumbo yote. Yaqub alikuwa na watoto 12, Na wale watoto 12 na wao wakazaa, sababu wale ndio asbat. Kisha akaja nani? Akaja Musa, akaja na Isa baadaye, baada ya kumalizika na watoto wa Yakub, akaja Yusuf, kisha baadaye akaja Musa, kisha akaja nani? Akaja Isa. Wama utiya nabiyuna, na mitume yote ambao kwamba wametoka kwa Mwenyezi Mungu, sisi la nufariqu, hatuwafarikishi, hatusemi huyu bora huyu si bora, kwa sababu tuliwatagua si sisi, aliomtagua ni Mwenyezi Mungu. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi tumesalimisha amri kwake Mwenyezi Mungu. Fa in amanu, fa in, ikiwa mutaamini, bimithli ma amantum, kama sura mtulivyoamini sisi, basi fakad ihtadau, itakuwa nyinyi mshaongoka. Hakuna kusema, hakuna kukudai. Uislamu ni vitendo, na vitendo haviji mpaka kwanza iingie imani ndani ya moyo. Ndio tukimsilimisha mtu mwambia nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, manake nakubali kwenye moyo, lazima ukubali kwenye moyo, ndio imani. Fa in amanu bimithli ma amantum, ikiwa mutaamini kama namna tuaminivyo sisi. Saa nyingine wasiokuwa Waislamu sisi huwatatiza. Ukimwambia asiyekuwa Muislamu kama Nasara, ukamwambia Ijumaa kwetu ni kama Jumapili kwenu, atakufahamu makosa, kwa sababu wewe umemwambia Ijumaa kwetu ni kama Jumapili kwenu. Jumapili kwa wao ni kwamba Mungu alipumzika, kwamba Mungu alitukua off, alifanya kazi wiki nzima. Na hii ndio ilivyokuwa The Church of England ilikuwa hivyo. Siku ya Jumapili ilikuwa ni makosa, waadhibiwa wewe leo wafanya kazi siku ya Jumapili. Sasa ukimwambia sisi, wewe nyinyi kwetu sisi ni Ijumaa kama Jumapili kwenu. Ijumaa sisi hatusemi kwamba Mungu alitupa ofu, hatuifahamu hivyo. Sisi twaifahamu ni kwamba ni siku takatifu alianza kuumba creation, alimuumba Adam siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hata wale macommunist, kulikuwa na leaders wa kicommunist, Engels na Karl Marx. Yule Karl Marx alikwenda pande za Middle East huku, yule Engels akaenda huku Far East katika kuangalia namna gani ya kuspread communism. Yule akampelekea salamu akamwambia, bwana, Huku very strange, watu wa huku ni Waislamu na wafanyakazi siku yao ya holiday, unlike Christians, hawa ni very hard working. Sasa hakufahamu ule msingi wa ile Friday. Friday si kwamba watu wasifanye kazi, tena waambiwa wafanye na kazi. Waambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, waambiwa certain section, mkimaliza juma fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, fantashiru fil ardhi. Hakuna mketi mkajilia pilau hamwezi kwenda makazini. Yule angel kule akamwambia, bwana, na mimi nimeona watu huku kila mmoja ana own shamba ndogo ndogo, kilo eka moja eka mbili. Kwa hivyo lazima watu tufanye study zao hawa, kwa sababu huku Europe ilikuwa watu wana maplantations, ana eka 100, ana eka 50. Wakasema wakatoa fikra ya kwao kwamba tuwaigize Waislamu. Wakasema from each according to his ability and from each according to his needs. Wewe your needs, wewe uhitaji shamba la eka 100, wewe eka mbili, eka mbili za kutosha. Lakini Waislamu hakuwapokonya watu. Mtu ana eka 100, yule mtu pengine ana watoto 10, wa kila watoto wale watoto 10 wote watarithi, watagawanyika. Ilikuwa ni system ya inheritance ilifanya ikaleta equality katika distribution of wealth. Wao wakaifanya kwa nguvu, na Mwalimu Julius Nyerere naye akaitumia ile ile. Manake yule alikuwa heroic failure, aliona uchumi akataifisha mali ya watu. Una nyumba 10 wewe utapokonywa keti nyumba moja tu ili wengine wapate. Uislamu hukubali hivyo. Yule mwenye nyumba 10 yataka na yeye arithishe. Na hapa Waislamu kuna kasoro katika kurithi. Safari moja alikuja Ahmed Deedat hapa, tukaenda tukamsikiza. Basi mmoja katika kijana cha Kimema na aliuliza, vipi hapa ubaguzi wa rangi South Africa huko? Siku zile kuna ubaguzi kweli kweli South Africa. Deedat akamwangalia akamwambia, wale makafiri, zitu hizi hazikuwa addressed katika Ukristo, katika Biblia. Wakifanya mahali pao ni watu ignorant. Swali ni sisi Waislamu, jamii yetu, maanake jamii yao wale Wahindi, mwanamke harithi, mwanamke harithi, mali enda kwa mtoto wa kiume mkubwa yote. Wajua hizi ndizo system za kinaswara, kwa sababu Waingereza walitoka na system wakiita lord. Ukisikia hao malords, Ni kwamba ile nyumba akifa mzee yule mkubwa ndo hutukua akashika mali yeye, ili mali yasitoke. Kisha akagawanya kila mwezi akawa huwapa tokeni yao, lakini symbol ya mali yako vile vile. Na baadhi ya Waislamu wafanya mpaka sasa hivi. Kuna mila nyingine watu hawarithi, kuna ndugu wengine wakila washika wao tu. Na kwenye Uislamu hakuna, ni faridhatan minallahi, ni faradhi kutokamana na Mwenyezi Mungu. Usiangalie itakuwaje, itakuwa hivi. Hakuna itakuwaje, itakuwa hivi. Lazima muangalie solution. Ikiwa ni mali kuuzwa, yauzwe. Ikiwa ni viwanda viangaliwe value yake, kisha watu wapate kurithi. Fa in amanu bimithli ma amantum faqad ihtadaw, basi hapo mtakuwa mmeongoka. Wa in tawallaw, ikiwa umeipa nyongo, tawallaw yani aradhu, kupa nyongo. Fa innama, hakika wao, hum fi shiqaqin, wamekwenda kinyume, khilafan ma'akum wa khilafan ma'a ba'dihim ba'd. Sibghat Allah, haya ni maumbile ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Binadamu wote wana sibgha. Sibgha ni nini? Ni maumbile. Ndio Mtume akasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto huzaliwa yeye yuko kwenye fitra, ile imani ya Mwenyezi Mungu iko, ni maumbile. Hakuna mtu ambaye kwamba hatoamini Mungu. Ndio pale Mwenyezi Mungu katika aya katika Suratul An'am aliposema, wa idha akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim, Mwenyezi Mungu alizichukua roho zote baada ya kumuumba Adam, akazichukua roho zote akazikhatibu, akamwambia alastu birabbikum, wakasema qalu bala, wakasujudu. Sasa ile ni fitra, aliitia fitra kwa viumbe vote. Ndio Mtume akasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kilichozaliwa kimezaliwa maumbile ya kumuumba Mwenyezi Mungu. Mmoja akamuuliza Saidina Ali, wewe wakumbuka siku hiyo? Akamwambia mimi naikumbuka. Akamwambia mimi sikumbuki. Saidina Ali akamwambia, ukilala wewe ukaota ile ndoto waikumbuka kabla hujaamka? Akamwambia mimi sikumbuki mpaka niamke. Nikiamka pale, jana naota kadhaa.
Kaambia basi ndio binadamu sote tumelala, annasu niyam, watu wamelala. Idha matu intabahu, wakifa pale ndio papu zunduka ile, wakaona ile reality, kumbe ni vingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitia ile sibgha kila moja, ndio Mwenyezi Mungu asema waman ahsanu minallahi sibgha wa nahnu lahu abiduna, na sisi tumeabudu. Mazingara humbadilisha mtu, ikawa wewe mara utaabudu jua, mara utaabudu mwezi, mara utaabudu ng'ombe, mara utaabudu hiki hiki, watafuta kitu cha kuabudu. Kwako wewe kila kitu cha ajabu, kila kitu ambao kwamba cha kutoshea pia wewe ukiabudu. Qul atuhajunana fillahi, mtuhoji nyinyi fillahi, juu ya Mwenyezi Mungu, wa huwa rabbuna, na yeye ndiye Mola wetu, wa rabbukum, na Mola wenu, walana a'maluna walakum a'malukum, sisi tuna amali zetu na nyinyi mna amali zenu. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima, hamkuona wale ambao kwamba walimhoji Ibrahim fi rabbihi, walimwambia Mola wako ni yupi? Akamwambia inna Allaha yati akamwambia yuhyi wa yumit. Namrud alipoambiwa yuhyi wa yumit, kwa watu wawili, akasema huyu nitamuua, huyu nitamwacha hai. Akaona huyu hakunifahamu, lazima nimpe kitu akijuacho yeye. Siku zote ukifanya argument, ufanye na argument na mtu ambaye kwamba kile kitu akijua. Yule alisema mimi nitawaua. Ibrahim akaona huyu hajafahamu Mungu nani, ngoja nimpe kitu ambacho kwamba hatoweza kukipinga. Akamwambia fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq fati biha min almaghrib. Akasema Mola wangu atoa jua huku alipeleka huku, wewe litoe huku lilete huku. Fabuhita alladhi kafara, akatabakwa yule aliyokufuru.
Ikawa hawezi kulitoa juu pale, alikuwa watu wawili, ati mmoja atamua, kwani wale watu ulioumba wewe? Ilijua basi litoe huku lipeleke huku, wewe si Mungu. Walladhina yuhajuna fillahi min ba'di mastujiba lahum, wale ambao kwamba wahojiana juu ya Mwenyezi Mungu baada ya washajibiwa, washaelezwa, lakini ni kitu dahidha. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia lana a'maluna wa lakum a'malukum, haina haja nyinyi na amali zenu na sisi amali zetu ni ndia ni moja tu, haki ni moja tu. Ndia kwenda kwenye ubatili ziko mia ni katiti zaidi nyingi sana, lakini wa nahnu lahu mukhlisuna, we are sincere kwa hili tunaabudu. Ndio kwamba ibada lazima iwe kuna sincerity, no basis ya Uislamu. Ikiwa huko sincere, wewe huna ibada. Je, wafanya ibada kwa sababu ya watu? Wafanya ibada uonekane kwamba ufanya ibada? Kuna mwandazimu mmoja nilimwambia, bana wewe ufunga? Akamwambia bana, anambia mimi bana sifungi, lakini sili kwa utiriri wenu. Maana kwamba halifungi kamwe. Kaambia kwa nini basi ufungi? Akanambia mimi siamua, nyinyi ngao mmeamua, lakini humwada Mungu. Nyinyi mtafunga, mtanitukana, mkiniona mimi mnitukane, Waombea Mungu ihdina sirata almustaqima, kumbe ni urongo. Ukitoka ndo utakumpiga dharba mtu. Mimi mpaka niwe ni kweli na ihdina sirata almustaqima naitaka kweli, naiweza, sitaki kumwadaa Mungu. No, kuna msemo wa Kiarabu, khudhil hikma fi afwahil majanin, tukuwe ni hikma kutoka kwenye zifua za mapandazimu. Wa nahnu lahu mukhlisuna, na sisi tuna ikhlasi. Ikhlasi ndiyo gist ya Uislamu. Mukhlisina lahu dina. Mtume anasema kullu nasi halaka, watu wote wameangamia, illa alalimuna, isipokuwa wale wajuzi. Walalimuna halaka illa alamiluna, wale wenye kutenda ndio waliokoka. Walaamiluna halaka, na wale amiluna pia wamepotea. Illa almukhlisun, isipokuwa watu sinsia, watu ambao wana ikhlas. Walmukhlisuna fi mashiatillah, hawa wako mbele za Mwenyezi Mungu, huwezi kujua, maanake kila mtu Mwenyezi Mungu ataingia, utaingia peponi. Mtume alisema kwamba hamuingii peponi kwa amali zenu. Masahaba akamwambia wala anta ya Rasulullah, hata wewe? Akamwambia hata ana illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, mpaka Mwenyezi Mungu anifinike kwa rehema yake. Amtakuluna, ama nyinyi Mayahudi mwasema inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbatu kanu hudan au nasara. Vipi nyinyi mwasema maneno hayo? Qul, waambia, a antum a'lamu amillahu, nyinyi mwajua zaidi ya Mungu? Mungu hakuwaita hawa hilo. Waman adhlamu, Na kuna mtu gani aliye zaidi ya kama nyinyi al-adhlam amedhulumu, mimman katama shahada. Kudhulumu kuweka kitu si mahali pake. Umetukua mali ya mtu umetukua wewe, au umetukua mali ya huyu umempa huyu. Leo umetukua, umefita ule ukweli, ukatukua ule ukweli ukauondoa, ukamfanya Mungu, ukachukua sanamu ukalifanya Mungu. Ndio inna shirka la dhulmun adhim. Utukua jiwe ukalifanya ni Mungu, gogo ukalifanya ni Mungu, au ukasita ule ukweli. Waman adlam mimman katama shahadatan indahu min Allahi, kuna mtu zaidi ya aliyekuwa dhalimu zaidi ya nyinyi, mkenda mka distort information, kwa sababu dhulma si lazima iwe ni mali, yaweza kuwa ni information, ukatoa maneno ya urongo, pengine yale maneno yakasababisha watu wapigane, ni dhulma pia. Waman adhlamu mimman katama shahadatan indahu min Allahi wama Allahu, hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, kwamba ameghafilika amma taamaluna, kwa yale ambayo kwamba nyinyi mwayafanya. Qalu na'budu, sisi tuabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan, Mungu ni huyo huyo. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi tumejisalimisha kwake. Basi hao tilka ummatun, hao ndio watu. Imerepitiwa aya hii kule nyuma tumesoma tilka ummatun, na hapa ni hivyo hivyo, kwamba msiwatukulie hawa watu, msijifakhiri na wao. Kad khalat laha ma kasabat, shapita watu wao. Laha ma kasabat, wao wametuma walioyatuma. Walakum, na nyinyi tumeni, musende kwenye bendera ya Yakubu tu, Yakubu, Yakubu, Jacob, Jacob, si mambo ya nino ya fahari haya. Hii si klabu ya mpira wala si political party. Wala tusaluna amma kanu yamalun, wala hamutaulizwa kwa wale waliofanya wao. Wale ni kioo mwataka mwaigize, msijifakhiri ile past glory. Na hii yatuambiwa watu wote ulimwenguni, msitukue uongozi au jambo lolote mkampa mtu kwamba hafai ati kwa sababu mzee wake au jamaa yake au kabila lake. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, mkitukua responsibility ya kumpa mtu ambaye kwamba hafai, basi ngojeni kiyama, manake mambo yatafujika fujika. Tumemaliza aya hii ambayo kwamba ni mkarara wa ile nyuma, am kuntum shuhada idh hadhara Yaqub al-maut. Ya nyuma kule imeeleza vizuri, kuna mfululizo wa zile aya, Na kuambia Mayahudi na Manaswara, am kuntum shuhadaa idh hadhara Yaqub almaut, nyinyi mulikuweko au manake ni kitu ambacho kwamba mwakijua. Yaqub alipokuwa yuko kwenye deathbed, yuwafa, aliwaambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di. Na hii twafundishwa kwamba responsibility, wale watoto wewe wawapenda, kabla hawajafa hakikisha wale watoto wamefuata ndia ya sawa, uwaambie. Si guarantee kwamba utapata watoto namna hiyo, kwa sababu yale uongofu ni Mwenyezi Mungu. Hawa ni mitume waambiwa watoa wasia, na sisi tutoe wasia baada ya kuwaongoza. Kuna wengine watakufuata, wengine watafuata. Huyu Yakubu, wengine wakenda mpaka wakataka kumuua ndugu yao. Ni watoto wa mitume tu. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun, na sisi tumejisalimisha. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun wallahu wa rasuluhu a'lam. Wiki ijayo utasoma sayaqulu sufahau, wallahu wa rasuluhu a'lam.